Hii ni siku ya ngapi umetumia dawa?
12.
Hmm?
12.
12. Hala. Salamu, nipe dakika 8 hivi.
Maana ile ya siku 7 hapo si imecancel.
Naam?
Yaani hapo unapima kwa ajili ya kureplace ya siku 7.
Yaani kupima kwa siku 7 kuna tafsiri tatu kwa mtazamo wangu.
Mm. Yeah.
Moja, kupata takwimu ya wanaopona kwa muda mfupi.
Yeah, okay.
Hiyo ya kwanza.
Mm.
Pili, mgonjwa gani yuko makini, mgonjwa gani hayuko makini. Tatu, ina tafsiri mbili. Tatu, nguvu na kusahisha mawazo ya watu kutokana na ule mstari mmoja kwa huyu unaweza ukapotea kwa muda gani. Lakini vile vile inatupa picha. Kwa mfano, kuna kijana mmoja alikuja Ijumaa iliyopita,
Mm.
mjuaji sana, lakini nafikiri ni usomi sana, maana amesoma sana kiasi kwamba anasema mimi nimekuja kwako lakini siamini kama inawezekana. Lakini ana TB, ana miezi miwili hafanyi chochote. Kwa hiyo nakuja sina jinsi, lakini siamini kama naweza nikawa
Mm. Yeah, sawa.
sawa. Kaambia na mimi sipendi kusema kwa sababu tukisema tutaanza mazungumzo hayana kichwa wala miguu. Wewe katumie dawa, ila zingatia tu mambo mawili. Ukinywa dawa kwa wakati, ukinywa dawa kwa moto, ikiwa na moto, tutapata majibu ambayo wewe atakufurahisha na sisi atatuthibitishia tunachokifanya.
Mm. Mm. Okay, another thing, doctor. Ni kwa tangu nianze kunywa dawa nimekuwa napata discharge.
Unasema?
Tangu nimeanza kunywa dawa nimekuwa napata discharge, yaani ambayo sio ya kawaida. Sasa nimeshindwa kujua is it side effect ya dawa
Hapana, ni faida kwa sababu hata kutizama
ama sio concern about HIV inafanya.
yani unajua ni ule uelewa tu.
Yeah,
Unajua tatizo la Tanzania au wasomi wa Tanzania, alichokielewa yeye anataka na wengine wote wakielewe hicho, wakiamini hicho.
yeah, everyone yeah.
HIV ni nje ya hapo watu wanapoona na wanapofikiri, ni nje kabisa.
Mm, mm,
Lakini unamuelewesha nani
mm,
na anaelewaje? Kwa sababu yeye kishaambiwa hichi kitu hakiwezekani.
mm,
Kwa sababu vitu vingi vikipata vile vitu vilikuwa vimepotea vikirudi, tafsiri yake kuna mambo mengi yalikuwa yameharibika yanakaa sawa, ndio mwili unarudi kukaa sawa.
mm, yeah, mm,
Kwa hiyo si kwa maana ya kuondoa tu neno virus au neno huu mstari au vipi, kuondoa yale yote ambayo ni ya changamoto na kuacha mwili kuwa salama.
mm,
Kwa mfano huyu kijana ambaye alikuwa anamzungumzia kaja kuniaga naenda nje, alikuwa na TB
mm, mm,
na magonjwa mengi, mwili wote vidoa nini, hayuko huru, kichwa hawezi kufanya kazi, miezi miwili iko ndani.
mm, mm,
Lakini kaja hapa ananiambia, Msigwa, nimeamini kumbe ndapona. Mwili changamoto zote zile zimeondoka, niko sawa.
mm,
Na wiki hii nafikiri wiki moja nitaenda zangu nje.
mm,
Sasa kuna vitu kama hivyo, ni vitu vingi ambavyo sasa yeye kwa uelewa wake ni TB, lakini kwa uelewa wangu mimi green ikikauka kwenye mapafu Inakuja dalili ya TB kwenye mapafu, kuna kama vile vitu fulani kama ulezi, mtu kamwaga ulezi.
Mm.
Sasa ukipiga ile picha direct inakupeleka kwenye TB, kwa sababu ndio dalili ile ya TB, lakini ile sio TB, sio TB. Mwili wako hauwezi kuzalisha ile green.
Mm.
Sasa profesa alifundisha hivi, so serikali ndio inamwamini na wewe lazima ukubaliane na hilo, lakini sio uhalisia wa kile kitu kilivyo.
Mm.
Yaani tunaridhika na yale maneno tunaoambiwa, hatufanyi utafiti wa kujiridhisha tunachokiambiwa kina ukweli kiwango gani.
Mm.
Ndio maana inakuwa ngumu mtu kukubali. Kilichonisaidia mimi ni ile kubuni njia, na hasa hata kama hii sio vitu vyote mimi na rekodi. Kwa mfano mwezi huu ambao tunakwenda kumaliza, katika watu 500 nimepata watu 250 wote wamesoma negative kwa muda wa 2 weeks.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiniuliza, ninakupa video hizi ambazo mimi nazirekodi.
Mm.
Kwa mfano ulipofika wewe leo hapa, hizo dawa zenu unaweza kula miaka 10 hapa ufiki.
Mm.
Haufiki hata iweje. Kwa sababu huu mstari wa kwanza unatakiwa uwe kama huu wa C. Kwa sababu tayari wewe damu yako inaonesha kwa mtu huyu ni positive. Sasa huu mstari uko wiki.
Naweza nikaona.
Njoo uone kama umeziwia.
Si labda hujamaliza kurekodi. Okay.
Unaona mstari uko wiki. Sasa huyu kwa mujibu wa sayansi hiyo lazima apewe miezi 3.
Mm.
Kwa nini? Ili huu mstari ujidhihirishe kama umesimama sawa na uko mwekundu strong.
Mm.
Na umetumia dawa siku 12.
Mm.
Ambayo ni siku ndogo sana. Siku ndogo mno. Siku ndogo mno. Sasa hii kidogo inasaidia kubadilisha mawazo ya watu na uelewa wa watu.
Mm.
Taifa ile haliendelei kwa sababu ya porojo tu, sio kama wana nini.
Alafu another thing ambacho nilikuwa na suggest, nafikiria kwamba blood groups zinakuwaga na response tofauti. Kama pia ungekuwa labda una record blood group fulani.
Lakini unajua tatizo ni nini?
Mm.
Hii ni kupima shilingi ngapi?
Mm.
Hii ni kupima shilingi ngapi?
I don't know, mi natumiaga bima, kwa hiyo hata sijui.
Ni 80,000.
Okay.
Sawa?
Mm.
CD4 kupima shilingi ngapi? 70,000. So I don't know, jifunzeni kujua vitu. Ni
Okay.
70,000.
Mm.
Viral load 200,000 na kama na 20 na kitu.
Mm.
Tunatakiwa tujue angalau kwa uchache vitu 15 kwenye damu yako. Tukienda kwenye vitu vinne, acha acid, kwenye vitu vinne inagharimu kwenye 490,000.
Mm.
Bado hatuja.
Mm.
Hapo tumeangalia labda CD4, tumeangalia ini, tumeangalia figo, tumeangalia viral load.
Mm. Mm. Mm.
Inatupeleka huko. Huenda wewe mwenzetu unalipwa mshahara mzuri. Mtanzania gani analipwa 400,000 za kwenda kulipima hivyo vitu? Sasa ukisema tunatakiwa tuangalie kweli, tunataka tuangalie group la damu, tuangalie wingi wa damu, tuangalie hizo chembe chembe nyekundu, chembe chembe nini.
Mm. No, yaani mi nilikuwa nafikiri kwa I don't know, sijui kwa sababu labda bado uko kwenye research kama hivyo na record.
Mimi nishamaliza research.
Yaani ina maana kwa mfano umesema out of mia, yeah.
Kipindi cha nyuma wakati nafanya research nilikuwa natizama uzito wa mtu,
Mm.
elimu yake, umri wake, kiwango chake cha damu, CD4, viral load, kila kitu.
Mm. Yeah.
Anasumbuliwa na nini, amekutana na nani, kwa muda gani. Lakini wanaoweza kulipa ili upate hiyo result ni wachache.
Mm.
Ikanilazimu wewe lipia vipimo, mimi nakupa dawa bure ili nitengeneze ile takwimu.
Mm. Mm.
Sawa. Sasa bado ikawa ngoma, changamoto zote unaziondoa, viral load iko zero, lakini utakwambia nimeenda kupima mimi bado positive. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Sasa ikanilazimu kuona hebu nifanye uchunguzi kwanza wa kuvisoma vipimo, Na ni namna gani kingine kinachotakiwa?
Mm.
Elimu za wenzetu wanasema utabakia memory, watabaki kujulisha kama huyu mtu aliwahi kupata kitu kama hivi.
Mm. Mm.
Sasa haimsaidii mtu wa hali ya chini. Alafu hii ni tafiti ya kizungu, yani ni mfumo wenzetu wameutengeneza ili neno positive lisiwepo, lisiondoke, kwa sababu wataposema wewe ni memory, maana yake kovu hilo litakuwa haliondoki mpaka kufa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa maana hiyo utabaki kuwa na neno positive mpaka maisha yako yote. Huu ni mfumo wa kibiashara, sio real message. Inakuwa ni taarifa nzuri kwa hao, kwa sababu hawa wanategemea misaada na hawatumii akili zao, wanatumia akili wanaoambiwa na wale watu. Ndio changamoto iko hapo. Sasa njia ya kuwasaidia ni nini?
Mm.
Kumsaidia kwanza huyu mtu wa chini. Wewe una umri wa miaka labda mingapi?
36.
Ukishakuwa na mistari miwili, nani anakuoa? Ni ngumu.
Mm.
Labda wewe una hela umnunue yeye, lakini kama una hela kumnunua yeye na akijua inaweza kawa ni ngumu. Lakini kama hajui anaweza akafuata hela yako. Sio real mapenzi, kwa sababu wewe tayari una alama ya hatari.
Mm.
Sawa, ataokopa. Lakini ikiwa sina, kama mimi sina kitu, nitasema da, nitajidanganya au nitajifariji.
Mm.
Nikipona nitamshukuru Mungu, sikupona. Lakini wewe mwenyewe kabisa utajiona sasa, mimi hapa safari ya maisha yangu, ndoto ya maisha yangu imekuwa dosari.
Mm.
Sasa kumsaidia mtu wa namna hii ni kutafuta namna ya kuondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive.
Mm.
Na ukipima kwenye kipimo really lazima uwe. Ukipima kwenye kipimo cha hovyo ndio hiyo. Kaja mtu mmoja Dodoma, na wengi wanakuja, akapima kwenye hicho kipimo ambacho wengi wanamtumia,
Mm.
kakuta positive. Dokta, mimi nimepima nimekuta positive. Nikamwambia hamna neno. Bahati nzuri na box ile pale, kuna mtu kaniletea.
Mm. Mm.
Nikamwambia hebu weka damu yako vipimo vitano. Kila kipimo ikatoa tofauti. Kwa nini sasa? Kwa nini damu yako ina majibu tofauti kwenye vipimo tofauti, kipimo aina moja?
Mm. Mm.
Kwa nini damu yako ilikuwa kwenye kipimo kingine inasema negative? Sasa ni ule uwezo wa kujua unachofanyiwa ni kitu gani. Sasa tumebaki na ule ujinga sababu kanipima daktari hospitali naamini ni sahihi.
Mm. Sahihi.
Hapana, yule mkaguzi wa Zanzibar amesema kweli, amesema ameenda amekuta hospitali vipimo feki, mwanaume anaambiwa ni mjamzito. Lakini Watanzania wengi anaenda hospitali hajui anachofanyiwa. Ni kama vile kaenda msikitini au kanisani, anamsubiri yule kiongozi aeleze, katoka pale kaamini, kaondoka zake.
Mm. Mm.
Hilo tatizo la Watanzania. Hakuna nyingine zaidi. Kwa hiyo mimi tafiti nishamaliza. Kazi yangu mimi ni kutengeneza mfumo utaokubalika nje ya Tanzania ili niweze kupata soko, na nimeanza kufanikiwa kwa sababu Malawi watu wanakuja wengi kutoka Malawi, kutoka DRC wanakuja wengi, kutoka Kenya wanatoka wengi, nchi na zaidi ya nchi 20 watu wananifuata.
Mm.
Na huko kwao sina mimi tangazo lolote, lakini wananifuatilia sababu bwana, mimi niko Marekani, mimi niko Uingereza,
Mm.
nimechoshwa na sindano. Nyinyi huku bado hatujaanza sindano, wenzetu sasa hivi ni sindano,
Mm.
kwa sababu kumeza dawa shaona kero, wana shift kwenye sindano sasa. Kwa atachagua yeye meza dawa ama anachoma sindano. Kwa hiyo ukiona sindano ni nzuri unachoma, ukiona dawa, kwa dada zangu Marekani wanalia shepu zinaharibika. Sasa naambia sasa itakuwaje?
Naadhibiwa na sindano.
Ah, zinaharibu shepu sana. Juu unakuwa kama bondia, afu chini miguu membamba, alafu una hema kweli kama Sweden, Belgium. Sasa wale wanakimbia sindano.
Ambayo ndo imagine kama wao unawaletea shida hivyo ikija Tanzania, ambayo hiyo ni third part, third line huko ambayo
Tanzania watapiga makofi tu. Tanzania kuna mtu wa kuchallenge kitu. Kuchallenge atakwambia sio rahisi.
Kwa hapa natakiwa kupima muda gani?
Mimi napenda kupima kila wiki, kwa sababu umeshachukua siku 10, fanya 10, 12 tena.
Kumi na mbili. Ndio maana nikafikiria hiyo tuicount kama ile ya kwanza ama hapo tena niongeze 7.